So Ruiru vampire victim, ule msichana mwenye aliumwa pale na vampire pale Ruiru amekuja akajiongea pale kwa TikTok live
Ilikuwa Friday. Hii ilikuwa tu nimeenda tu woka zangu na weste wangu. Tukaenda tu kwa club, tulifuatana na huo mtu asubuhi sasa. Huyo sasa victim wa kuniua. Tukaongea tukasikizana na akawaite kwa club yenye tulikuwa. Alikuwa anataka kwenda humo hiyo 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 sasa hatungekaa kwa club juu time ilikuwa inaenda time. Tukaenda tukachukua room, akalipa, akanitumia do na tukakaa. Mimi nilistukia tu mtu anishika hii.
Live akiambia watu venye walimiti na nini ili happen exactly that time. Unaona? Na hii ikiendelea guys, Ule vampire mwenyewe venye amekamatwa akapelekwa pale police station, ametoa statement fulani yenye kila mtu amebaki in shock, kwa sababu the short statement yenye ameambia polisi pale kwa police cell amesema aje, at they are working under somebody, kuna mtu anamfanyia kazi na wako wengi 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 zaidi, na kwa wachache wenyewe anajua the number yenye ametoa, amesema wako watu 35 saizi wenye wana work under that person. Unaona, na story yake yenye anapeana ikalingana sana, ikalingana kabisa. Yani ukiangalia the statement na ukiangalia the mwili na nini nini, huyu jamaa akakuja kulinganishwa na ule vampire mwenye alikuwa Naivasha 2009, 2008, I think 2008. Kuna huyu vampire alikuanga Naivasha na alikulanga watu 32 2008. Alikuwa anaitwa Geoffrey Matheri.
The self-confessed vampire Geoffrey Matheri, alias Fongo, has been charged with the murder of Miriam Wairimu, who died on August the 29th of 2008 at Kihoto area in Naivasha. Geoffrey was arrested 5 years ago after he confessed to cannibalism.
Naomi Wanjiru, who survived the ordeal, appeared in court where she narrated how she met Matheri in Naivasha in September 2008. Wanjiru then told the court that Matheri forced her to take some tablets before drawing blood from her body, which he drank and stored the rest.
Matheri then proceeded to bite and chew Esther's flesh while drinking Wanjiru's blood.
I think Geoffrey Matheri. Na after Geoffrey Matheri kukulanga watu wote wale, the last one mwenye alitorokanga hiyo kukuliwa na huyu vampire alikuwa a 16 years girl, na ndo akakuja akasababisha huyu Geoffrey Matheri akakamatwanga 2008, wenye wanakumbuka story ya Matheri. Na kitu funny yenye ilistua watu that time, Matheri baada ya kukamatwa na kukakuwa na evidence zote, Yani kuna eyewitness, kuna mwili imepatikana, na pia yeye mwenyewe akaconfess akasema anakula watu, mpaka akasema the taste ya nyama ya binadamu venye ina taste, mwenyewe akasema ina taste chumvi chumvi na inakuanga tamu sana, na huwa anapenda kukunywa nini? Kukunywa damu moto. Kama kuna mtu wa 208 kina Gen Z, nadhani si wengi wanaelewa hii story. Alikuja akaconfess kila kitu, so kukakuwa na evidence, kukakuwa na witness na kukakuwa na confession yake mwenyewe. Lakini cha ajabu, this guy alifungwanga only 4 years na akaachiliwa. Na baada ya kuachiliwa, ni kwa nini nakuambia huenda ikawa maybe this vampire alirudia ile kazi yenye alikuwa anasema, because in that time pia huyu vampire ambaye alikuwa anajiita Geoffrey Matheri pale hivyo 2008 huko Naivasha, the vampire alikujanga akasema kwamba ana work under somebody. Unaona, ati kazi yao walikuwa wamepewa kazi, na kazi yenye walikuwa wanapewa ni ya kutoa viungo vya mwili, kutoa matiti, kutoa sijui ni ulimi, kutoa nini na kupelekea wale mapastors, na kuna hata bishop alitajangwa pale hiyo wakati, unaona. Na huyo bishop akakuja akaruka akasema oh, si yeye. But huyu jamaa akaulizwanga that time, akaulizwa na ilifikia wapi mpaka wewe ukaanza kufanya nini, kukula hii damu, kukula binadamu hii mabaki, kwa sababu akishatoa hiyo viungo, mwili yenye ilikuwa inabaki yeye mwenyewe alikuwa anaikula, unaona, alikuwa anaikula hiyo mwili. Mna get guys? So akasema ngati oh, kuna maombi walienda wakafanyiwa, after that maombi akaingiwa na power fulani, so hao wakaanza kufeed in human bodies, unaona, wakaanza kukula human bodies. And this guy after that, ndo nawaambia kwa nini hii story ina relate sana, na ndo tunafuatilia tujue where is this Geoffrey Matheri since that time, because after kuachiliwa hiyo 4 years, after kuachiliwa 4 years baada ya kufungwa 4 years na koti ikakuja ikasema ati hakuna ushahidi ya kutosha, na unasikia mashahidi walikuwa Eyewitness walikuwa na ye mwenyewe confession pia ilikuwa, na akapimwa akili ikaonekana ako sawa, si mwenda wazimu. Unaona, alikuja sasa akaachiliwa. After kuachiliwa that same day akaendanga kwao pale Ushago, pale pale Naivasha. Wakati alienda pale akavamiwanga hiyo usiku vibaya sana na wanakijiji na wakataka kumuua. Unaona, wakampiga mpaka akapelekwa akalazwa pale hospitali, na yeye mwenyewe akaconfess akiwa hospitali akasema ati nimechange hiyo nini nini, I don't know why, the reason why hao wanakijiji wamegeuka wanataka kuniua kwa sababu mimi nilikuwa vampire. Unaona, na that since kutoka yeye atoke pale hospitali nobody amewahi jua huyu jamaa aliendanga wapi. Huyu jamaa aliendanga wapi? So turudi pale kwa nini kwa Ruiru Vampire. Mumesikia Ruiru Vampire wako wengi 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 zaidi, na ndio maana saizi unasikia kuna hadi list wametoa na wenyewe wamesema they are hunting human na they are working on somebody under influence of spirituals. Unaona, wako na nguvu fulani wamewekwa. These people they don't feed on meats, on nini, chakula ya kawaida, they feed kwa nyama za binadamu. They feed kwa nyama ya binadamu. Na ndio unasikia huyu msichana ndo anapeana story vizuri because hii vitu zinafanana. Hata hizi picha ukiangalia Matheri alikuwa the giant. Huyu Geoffrey Matheri wa 2008 alikuwa giant. Na pia huyu mwenye inasemekana saizi ana attack people, they are giants. Ni watu wako na mwili, ni watu wamekula vizuri wakashiba. So guys, tunarudi pale hivyo, huyu msichana amekuja akaelezea story vizuri, akapeana story akasema this guy tulimeet sijui nini nini, tukaenda akalipa lodging, akanitumia do nini nini, alafu after that akaenjoy ma shot zake kadhaa, akapiga hiyo kitu kupiga vizuri vizuri, na yenyewe kwa game anakubali huyo jamaa vampire ako na game, Ako na game, na pia msolombo ako naye ameibeba vizuri, unaona. So after that kwa game nini nini, atu amekaa kaa hivi, jamaa akamgeukia na akaanza kumkula. Akaanza kumkula, akaanza kumkula, anataka kumaliza kabisa. Na the same incident ya the same history ya ule jamaa wa 2000 ya Naivasha Vampire ya 2008, pia na yeye walisema wako wengi na they working on somebody. Alafu huyu jamaa the attackers wake wale watu walikulanga wakati hiyo walikuwa around 32 33 pale hivyo. Those people mostly ama the large number ilikuwa wanaume ndo walikuwa wametakiwa hiyo wakati sana sana. Ye mwenyewe aliconfess akasema hivyo. So wasichana walikuwa wachache, lakini wengi walikuwa ni wanaume wenye alikuwa washawakula hiyo wakati wakiwa wengi zaidi. So saizi pale Ruiru, huyu mwenye amekamatwa Ruiru pia na yeye amefikishwa pale kwa polisi, kwa police station, na baada ya kuulizwa what really happened, ndio imestua watu. Ndio imestua watu kwa sababu huyu jamaa amesema wako wengi and they working on somebody. Yani jamaa amechanganyikiwa, alafu hadi polisi mwenyewe wamejaribu kutrace majina ya huyu jamaa kamili, haijulikani anaitwa nani, haijulikani anatoka wapi, because the family no, hakuna hata familia moja amejitokeza kwenda pale police station hata baada ya huyu jamaa kupostiwa kuclaim this guy is our brothers ama our relatives. Jamaa amebaki pale polisi, so polisi ndo wanajaribu kufanya uchunguzi wajue huyu jamaa anatoka wapi. Huyu vampire anatoka wapi na ni kina nani hawa ambaye wana work together hapa hivi kukula watu, because ameshikwa hivi, ameshikwa leo na hiyo jioni pia kuna mtu mwingine bado anaumwa na vampire. Na vampire. Na wakati wameleta mpaka wale majamaa wenye waliumwa mbeleni ili wadhibitishe, mnakumbuka wale the two guys mwenye aliumwa mdomo na mwingine akaumwa mkono, wameletwa pale kwa polisi kuconfirm kama this is the vampire enye iliattack huyo hao majamaa. Wamesema hapana, si huyu, ule vampire alituattack hakukuwa hivi. So kumaanisha the jamaa anasema ukweli, there are so many, ni Mungu tu atusaidie.
Nilistukia tu mtu anishika hivi kuninyonga na aweka kidole kwa mdomo. Nilijaribu kupigana na yeye lakini unajua sasa alikuwa ni huge, ako na nguvu kunishinda. Nilijaribu lakini hata kama aliniua, nilipigana juu angeniua. Kama ni mtu hana nguvu angeniua. Juu huko hata ukiangalia huku huku unaona, si unaona huku kweusi huku, hizi ni vidole alikuwa ananinyonga. Ukiangalia mkono huku, si unaona huku juu. Huko kote ni sana kujiokoa juu ni mtu ako na nguvu. Nilikuwa najaribu kujipigania asininyonge. Kwanza aliniua mkono ya right na unajua ndio inakuanga na nguvu.
Nilikuwa na fight na left only. Akaniuma kidole, kuniachilia kidole.
Okay, kuna kitu hapa unaweza tuambia. Ulienda mkaenda kwa room, eh? Akakulipa, ukampatia ama ukamnyima ama kukaendaje mlipomaliza ama alianza wakati wenye mnaendelea na nini na shughuli ama
Eh, eh, eh. Ndio nilistukia, nilikuwa unajua sasa sikuwa na expect anaweza change.
Explain.
Nilistukia ananinyonga na sikuwa na nguvu, unaona? Sikuwa na expect kama anaweza badilika.
Sasa alianza kukunyonga akikufinya ama ni mlikuwa mmeshamaliza mkarelax?
Kila kitu ilikuwa tulikuwa tumemaliza, lakini sasa alikuwa tu amekaa kando na mimi kando. Nilistukia tu mtu amenifanya hivi kuninyonga, akaweka hii kidole, unaona hii kidole? Naangalia hii, ona. Hii ndiyo alianzia nayo na hii ni right hand. Nilistukia aweka kidole kwa mdomo na ameanza kuniua. Nikamuuliza unaniuliza nini wewe, kujaribu kupiga nduru shingo. Akaniangusha chini. Akaanza kuniua. Sasa ndiye aliniua hapa. Ndio niweze kujitoa nifungue mlango. Ilikuwa imefungwa juu na chini. Ya juu watu walifungua wenye nipiga nduru. Ya chini ndio ilishindikana. Otherwise ningeseviwa, lakini mlango ilikuwa imefungwa. Singeseviwa hiyo tu.
Kai.
Si unaona hata hiyo acha alikuwa huku hiyo yote ni si unaona ni serious, unaona?
No. Huyo mwanaume anaitwa nani? Ulijua jina? Naona mtu anauliza jina ni nini? Lucy Nyambura. Oye watu tafadhali, hata kama tunasikiza hii story, mi naweza omba tu muendelee tu kusupport huyu mtu, kwa sababu ako na watoto wanahitaji kukula, anahitaji kuenda kuangaliwa hizo meno venye anaweza tengenezwa. Hii ni kitu yenye imemwachia kilema kwa maisha yake. Kwa hivyo kwa hivyo ulikuwa hata umeshampatia umemwangushia mzigo tayari.
Tulikuwa hata karibu tuachane juu
Hii ndani ya BIGY TV. My name is Biggie, karibu sana.